Na kwa siku ya leo ningependa nikuletee somo fupi kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi na wenye ukimwi. Mara nyingi hawa watu wanapata matatizo ya ulaji pamoja na umeng'enywaji wa chakula na ufyonzaji wa chakula katika miili yao. Pia wanakuwa wanapoteza hamu ya kula, wanapata mafua ya mara kwa mara, vidonda vya kooni na kuharisha pia. Vyakula vifuatavyo vinaweza kusaidia katika kukabiliana na matatizo hayo. Kwanza kabisa ni kinywaji cha kitunguu saumu, yani garlic. Kitunguu saumu husaidia kutuliza vidonda vya kooni na kupambana na magonjwa mengine. Kitu ambacho nitakuwa ukifanye, inatakiwa utafute vikonyo vinne vya vitunguu saumu, alafu unavimenya vizuri. Alafu tunahitaji maji kikombe kimoja, maji safi na salama. Tunahitaji sukari au asali kiasi. Baada ya kumenya vitunguu vyako, inatakiwa uvikate vidogo vidogo, alafu uvitie ndani ya maji yanayochemka. Uache chemke kwa dakika 10, alafu uipue. Ufunike na uache ipoe. Ongeza asali au sukari. Inatakiwa unywe kikombe kimoja kutwa mara 3. Itakusaidia sana. Lakini chakula namba 2 ni supu ya carrot. Hii faida yake ni kwamba humsaidia mtu mwenye tatizo la kuharisha na tatizo hilo linakaa vizuri kabisa. Vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ni pamoja na karoti 2 kubwa, lakini uwe na unga wa mdalasini angalau kijiko kikubwa kimoja, uwe na maji vikombe 2, yani maji safi na salama, maji yaliyochemshwa na chumvi kidogo. Katakata karoti vipande vidogo, alafu uchemshe taratibu hadi zilainike. Alafu uvipondeponde, kisha uongeze mdalasini na chumvi pia. Inatakiwa unywe kikombe kimoja cha chai kutwa mara 4 ndani ya siku 4, itakusaidia sana. Kinywaji kingine namba 3 ni pamoja na kinywaji cha tangawizi na mdalasini. Huu mchanganyiko husaidia kutuliza mafua tena kwa kiasi kikubwa. Unachotakiwa kufanya, unachukua tangawizi mbichi nusu kijiko cha chai, alafu unachukua na mdalasini uliosagwa robo kijiko cha chai na maji kikombe kimoja, maji safi na salama. Chemsha maji na weka tangawizi iliyokatwakatwa, endelea kuchemsha taratibu kwa dakika 10. Ongeza mdalasini, ipua, funika na acha kwa dakika 5. Chuja kupata kinywaji hicho. Kunywa kikombe kimoja cha chai kutwa mara 3 ndani ya siku 4. Itakusaidia sana. Kinywaji namba 4 ni pamoja na supu ya mchele. Hii huboresha umeng'enywaji wa chakula na humsaidia mtu anayeharisha. Vitu ambavyo nitakuwa uwe navyo: mchele kikombe kimoja kikubwa, kitunguu saumu kikonyo kimoja, unga wa mdalasini kijiko kimoja, chumvi kiasi kidogo na maji vikombe 5, maji safi na salama. Chemsha mchele wako vizuri, ongeza kitunguu saumu, mdalasini na chumvi, funika na pika taratibu hadi vilainike. Unaweza ukaongeza karoti au mboga lililokwaruzwa. Kunywa kikombe kimoja cha chai kutwa mara 4 ndani ya siku 4. Itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Hili somo nimelitoa ili iweze kukusaidia pale ambapo utakutana na changamoto hizo. Ubarikiwe sana.